Hola jamani, kuna hii kesi ya Baby Garnet. Sijui wengi wenu mmewahi kusikia, mjawahi kusikia. Hii kesi inahusiana na mtu ambaye alishawahi kumtupa mtoto wake chooni miaka 25 iliyopita, lakini amekuja kujulikana miaka hii na amegundulika kabisa ni huyu ambaye aliwahi kutupa huyo mtoto. Hii kesi nimeisikiliza, imenistua kwa kweli. Kwa hiyo kama wewe hujui, endelea kusikiliza ili tuidadavue vizuri, mujue ilikuwaje. Huko mwaka 1997 Florida, Florida ni Marekani, huko kuna sehemu inaitwa Florida. Ilitokea tu kwamba kuna sehemu ilikuwa ni kama lake inaitwaje, kama ziwa. Watu wanaenda wana enjoy alafu wanaondoka. Kwa kuwa kuna sehemu ambayo ina choo hizo sehemu, na kulikuwa kuna social worker au watu ambao wanafanya kama huku tu. Unakuta kwa mfano kama Coco pale kuna choo ambacho watu wote wanaenda, lakini kuna mtu pale anaenda anasafisha. Basi na huko ndo ilikopo hivyo hivyo, kwa kuna choo ambacho ni cha watu wote, ila kuna mfanyakazi pia kazi yake ni kusafisha kile choo. Hiyo siku ameenda anajaribu kusafisha choo, anaona maji hayaendi, kama kuna kitu kimekwama kwenye shimo. Walipojaribu jaribu kutoa, akaona ni kitu kizito, ikabidi waendelee kukitoa na kukiforce kiweze kutoka. Ilivyotoka akajulikana kwamba ni mtoto ametupwa humo. Kwa hiyo ilibidi achukuliwe apelekwe for investigation. Mtoto alipopelekwa for investigation akaja kujulikana kwamba ni mtoto wa kike, na wakati anafariki hakuwa kwamba labda miezi 7 au miezi 8, alikuwepo kabisa miezi 9. Ina maana alikuwepo ni mtoto ambaye alikuwa yuko ready kuzaliwa, sio kwamba mtu alifanya abortion or anything. Lakini kwa kipindi hiko sasa technology ilikuwa haijaongezeka sana na kulikuwa hamna shahidi, hakuna mtu ambaye amemuona mtoto alikuja kumtupa pale mtoto. Walitangaza na kutangaza na kutangaza, lakini huyo mtoto, I mean mama mtoto aliyetupa yule mtoto hakupatikana. Walichokifanya watu wa pale, hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Garnet, wakamzika yule mtoto, wakamjengea na kaburi, na waniwekeni picha yake hapo juu, na wakaliandika kama Baby Garnet, kama katoto ambacho kamefariki pale kwenye Garnet, kwa wakamuita Baby Garnet, na ndio maana hii inaitwa Baby Garnet case. Na miaka mingi sana ikapita, hiyo kesi haijafanyikwa kwamba nani amejulikana amefanya hivyo nini nini, haijafika. Kuanzia nimewambieni mwaka 1997. Imefika mwaka 2017, kuna detective akawa ameifungua hiyo kesi na anaanza kuichunguza zaidi. Kwa wenzetu, au sijui kama iko kitu Tanzania kipo, I'm not really sure, lakini kwa wenzetu kuna kitu kinaitwa Ancestry Kit ambayo wewe hapo, kwa mfano mimi naenda kupima, nikipima wanakuja kujua ukoo wangu ulikuwa na nani na nani, unakuja kugundua ndugu zako wengine ambao hata hawajui, just because nyinyi mna share damu unakuwa unajua kwenye hiyo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakifanya wengine just for fun, wengine wanakifanya ili kujua ndugu zao ambao wamepotezana nao, lakini wengine wanafanya just for fun. Ndo huyu dada anaitwa Jenna Rose ambaye nao ame reveal kwamba aliyefanyaga kwa kitendo ni bibi yake, na yeye hapo kufanya hiyo Ancestry Kit DNA ndo kilichosababisha bibi yake kujulikana kwamba yeye ndo alitupaga mtoto miaka 25 iliyopita. Huyo dada alifanya just for fun, akakiagiza iko kikit cha DNA, akakifanya, majibu yake yakaja, akawa tu anaona tu kwamba pale yupo mama yake, yupo nani, yupo nani. Na kama kuna mtu alishawahi kupima DNA huko zamani, wanakwambia huyu ni mjomba wako au ndugu wa mbali au ndugu wa karibu. Matokeo yanatoka kama hivyo, yani unakuja kujua labda hata Nyerere alikuwaga mjomba wako, yani iko hivyo. So yeah, yeye akafanyaga, matokeo yakatoka, hajaambiwa chochote. Ukapita mwaka mzima. Umepita mwaka mzima, siku anakuja kutafuta na detective, akaogopa kidogo, akasema he, nimefanya kitu gani huko? Labda nimegonga au nimeendesha wakati nalewa ndo amenigundua, yale maswali yanakuwa yanajirudia rudia, utakuwa umefanya nini? Alivyoambiwa akaambiwa kwamba ulifanya Ancestry DNA kit, ndio? Akasema ndio. Akaambia kuna kesi ya mauaji ilitokea, wewe umehusunishwa na yule muuaji, wewe na yule no, na yule aliyeuliwa, sorry, na yule aliyeuliwa mna share damu. Akastuka, he, vipi? Wakamwambia kwa hiyo tunaomba ruhusa yako tuweze kukuchunguza zaidi na tuweze kujua vitu vyako vya kiundani ili tuweze kumjua ambaye alifanya hiko kitu. Yeye akampigia simu mamake, akampigia simu mamake, mamake akamwambia utakuwa matapeli hao. Alipokuwa anaongea na huyo mkaka, huyo mkaka alimwambia naomba password zako. Yeye akaona michongo hiyo. Akaamua kumblock, akakata simu akamblock. Zikapita kama wiki tatu, wiki ngapi, akaja binamu yake mwingine pale nyumbani. Alivyokuja akamwambia, ndugu yangu, Ile ilikuwa so scam wala so utapeli, wale ni mapolisi kweli, na issue iko very serious, kwa sababu hata mimi wamenitafuta mimi kwa sababu najuana na wewe. Yaani badala ya yule dada kuwa block, wakabidi waanze kutafuta watu wake wa karibu, ndo wakampata huyo binamu yake. Kwa akamfuata binamu yake na kuambia tupeleke kwa ndugu yako, kuna kesi inabidi tuisolve na ndugu yako ndo anaitakiwa. Dada yule akapigiwa simu jana, akapigiwa simu na mamake, mamake akamwambia rudi nyumbani haraka. Mama alikuwa kazini. Akamwambia mama, nitaondokaje mimi niko ofisini? Akamwambia ni issue serious, naomba uombe ruhusa urudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Arudi nyumbani akaambia vitu tulikuwa serious na wewe, tunajua hujatuamini, ndio maana tumekuja sasa hivi direct. Kwa hiyo tunaomba ile DNA yako tuipime. Akasema chukueni. Walishaipima lakini alikuwa wanaitaka tena ili wahakikishe. Walivyoipima ikaja kwamba yeye na yule mtoto aliofariki ni distant relative, kwamba ni ndugu lakini sio wa karibu. Kwa hiyo ikabidi wavuke, wanakuwa wanavuka, wanarudi mtu mmoja nyuma. Kwa hiyo ikabidi wampime mama yake. Mama yake naye akakubali. Unakuwa unatemea tu mate kwenye kitube, ameelezea yeye mwenyewe kwenye video, unatemea mate kwenye kitube, basi wanaenda kupima. Baada ya mama mtu kupima sasa akajulikana yeye sio distant, yeye na yule mtoto ni ndugu kabisa, ndugu. Kwa hiyo akasema ina maana hapa ndugu, inabidi tupande tena nyuma. Ina maana akianza Jena alikuwa mtoto, kaja mama, sasa anafuata bibi. Kwenda kwa bibi ndo kukuta DNA ndo yenyewe, yeye ndo alikuwa mama mtoto ambaye alimtupaga mtoto miaka hiyo hapo. Ambapo sasa kwa hapa alipokamatwa mwaka huu, huyo bibi mtu anaitwa Nancy. Nancy ana miaka 60. Wamepima alikuwa na miaka 30 wakati anamtupa huyo mtoto. Na inavyosemekana ni kwamba wakati anamtupa huyo mtoto, mtoto alikuwa amekufa. Yani chanzo kabla mtoto hajatupwa alifariki, chanzo ni kukosa hewa. Haijulikani kama Nancy ambaye ndo bibi mtu sasa alimtupa mama mtu wa yule mtoto. Sorry, sijui nawachanganya, I hope mnanielewa. Alimtupa yule mtoto akiwa hana, ameshakufa. Haijulikani yeye ndo alimfanyisha yule mtoto afe kwa pumzi au labda wakati wa kujifungua tu alipata complication, kwa sababu pia inasemekana alijifungua nyumbani. Lakini madaktari wamesema kama angejifungua nyumbani na mtoto angekuwa katika hali mbaya, angeweza kupiga 911 na mtoto akapelekwa hospitali na wakamponyesha kabisa, mtoto akapona. So hii kesi bado inaendelea on trial. Hiyo tu ndo ukweli uliojulikana. Mimi nimeona it's amazing, technology is amazing, kwa sababu kama kesi ilipita miaka 25 haijawa solved, hakuna kichojulikana. Kitu kidogo tu iko Ancestry DNA kit imeenda kumtafuta mtoto wa mjukuu wa aliyefanya kitu, imemrudisha mpaka amekuja kupatikana yule mwenyewe alofanya hivyo. Ah, this is amazing. Nimeona technology ni amazing sana. Kesi inaendelea, nitakuwa nawapa update kwa chochote ambacho nitajua. Haijajulikana kabisa, ila ameshikiliwa kwa kosa la mauaji, kosa la kutupa mtoto na kosa la kuficha kifo cha mtu. Kuficha kifo cha mtu pia ni kosa jamani. Kama unajua mtu fulani kafa alafu unajaribu kuficha ile kitu watu wasijue kwamba huyo mtu amekufa, unafungwa. So bado trials zinaendelea. Ye mwenyewe upande wake huyo Nancy au bibi au mama wa yule mtoto Bibi Garnett hajaongea chochote bado. Kesi inaendelea kusikilizwa. Kwa chochote ambacho nitajua kinachoendelea nitakuja kuwaambia, ila hiyo ndo kesi ya Baby Garnett. Naomba maoni yenu muniambie nyie mnaonaje. Mimi nimeona this is amazing. Tunapoendelea huko technology inatisha kwa kweli. So yeah, like, share, waambie, wape na wenzako nao waweze kuenjoy hii story nzuri, na wapenda.